Amka na Magazeti na Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Naam, habarini za asubuhi ndugu wapenzi wa Tanzania. Basi leo ikiwa ni Desemba tarehe 18 mwaka 2019, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Tukianza kutazama gazeti la Dimba. Dimba kurasa za mbele nasema kwamba ni kishindo usajili Yanga, nahodha UD Songo ndani ya nyumba, usajili wa beki wa polisi wakamilika, majembe ya challenge kutambulishwa rasmi. Naam. Basi tugeuza gazeti la Dimba kwa za nyuma anasema kwamba ongeza sauti, balaa lingine, El Clasico kufungua mwaka, nani kuwa mfalme La Liga? Naam, twende gazeti la Mtanzania. Mtanzania kwa sasa mbele anasema kwamba da yafunikwa. Da yafunikwa, bali picha kama unavyoona hapo, yani ni mafuriko ya kutosha. Mbowe hatupulizi visasi. Alijaribu kuonja sumu afariki. Twende gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania kwa sasa mbele nasema kwamba Nandy Rayvanny kuwania tuzo Nigeria, ambayo utapata katika ukurasa wa 21. Kilimanjaro Stars Kenya vita tena. Matola ya Green Warriors mashujaa hayatajirudia. Tukigeuza gazeti la Nipashe kurasa za nyuma anasema kwamba mkulima afariki dunia baada ya kuonja sumu. Da yasimama mafuriko, yafunga barabara, nyumba zaanguka, TMA yaonya. Naam, taarifa tutaipata katika ukurasa wa pili. Mbowe awajibu wanaohoji gharama ukumbi uchaguzi. Tukigeuza gazeti la michezo kwa sasa nyuma anasema kwamba Uganda inapoitesa Kili Stars nusu fainali, Simba Yanga rasmi mtaona mapinduzi. Aha. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kwa sasa mbele nasema kwamba tunalaana tishio la mgomo wanafunzi elimu ya juu. Wanafunzi UDSM sasa kitanzini. Taarifa utapata katika ukurasa wa pili. Naam. BAKWATA yazungumzia uchaguzi mkuu 2020, mvua kubwa yanyesha Dar es Salaam. Twende gazeti la Habari Leo kwa sasa nyuma pale la michezo nasema kwamba Kili Stars Kenya zaangukia pua. U17 ya pili challenge wanawake. Naam. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kwa sasa mbele nasema kwamba vita ya Daudi na Goliati Chadema, Mbowe amekuwa mwenyekiti wa chama hicho tangu mwaka 2004. Mwembe amekuwa mwanachama wa chama hicho kwa miaka 4. Shughuli hiyo. Mvua yasimamisha shughuli Dar es Salaam. Ukurasa wa 4 utapata hiyo taarifa. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi nasema kwamba mabeki waiponza Kili Stars Challenge, kishindo cha usajili ligi kuu bara hiki hapa. Twende gazeti la Majira. Majira kwa sasa mbele nasema kwamba mvua yaitikisa Dar es Salaam, nyumba bonde la Msimbazi zaelea, baadhi ya maeneo barabarani zafungwa, mabasi ya mwendokasi yasitisha huduma ya TMA yaonya. Naam, Mbowe tutapambana, hatutalipa kisasi 2020. Naam, tena gazeti la Majira kwa sasa nyuma nasema kwamba Kilimanjaro Stars yashindwa kutinga fainali CECAFA, wasichana U17 waipa kipigo kitakatifu Djibouti. Naam. Tuangalie gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru kwa sasa mbele inasema kwamba General Mabeyo atoa maagizo mazito kwa askari nchini. Naam, mvua ya sasa ya saa 5 yaleta balaa Dar es Salaam. Barabara zajaa maji, mafuriko kila mahali. Vijana wapata ajira za muda kuvusha watu. Mamlaka ya hali ya hewa yatahadharisha wananchi mvua kuongezeka zaidi. Maona tahadhari hiyo jamani, tuwe makini. Stars yakosa mamilioni ya Mo. Gazeti la Uhuru pande za nyuma. Tanzania yaiadhibu Djibouti, yaambulia nafasi ya pili. Wapya Yanga hadharani leo. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Kwa sasa mbele inasema kwamba mafuriko Dar es Salaam ni shida.
Afariki dunia kwa kuonja sumu. Kilimanjaro Stars ya kwama Challenge 2019. Siri ya Pinda na ukomo wa Magufuli ya fichuka. Naam, Mbowe atoa onyo kali. Mkurugenzi aamuru bendera za Chadema zishushwe. Naam, twende gazeti la Tanzania Daima kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inasema kwamba Tanzania U17 yapiga mtu 10-0. Hatari sana, inapendeza. Kili Stars ya kwama Challenge 2019. Kenya yavuliwa taji sasa fainali Uganda vs Eritrea. Twende gazeti ya Rajiji. Rajiji kurasa za mbili nasema kwamba msimamo wa JPM aibua kwa upinzani ni kuhusu muda wa kukaa Ikulu kuheshimu katiba. Alihakikisha dunia jinsi anavyoheshimu demokrasia. Siri ya upinzani kutokubalika yawekwa hadharani. Taarifa utapata katika ukurasa wa 3. Naam, kama unavyoona hapo, daa yatikiswa na mvua, barabara za fungwa. Habari picha inaonyesha hapo mambo ya kusikitisha. Tuende katika Rajiji kurasa za nyuma inasema kwamba Klopp ampiga kijembe Simon. Ni Uganda Eritrea Finali Challenge Cup. Aha. Hayo ndiyo magazeti ya siku ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Nadhani takujuza kila kinachojiri kila asubuhi unapoamka na mapema, takujuza yale yaliyojiri katika magazeti ya Tanzania nje na ndani. Asante sana na asubuhi njema.